Achana na masuala ya elimu, sasa tuangazie masuala ya ulimbwende ambapo kampuni ya kimataifa ya Garnier imezindua mafuta ya kuzuia makali ya jua iliyoundwa kwa kusudi la Waafrika kufuatia changamoto ya wao kukosa mafuta yanayoendana na ngozi ya melanini bila kuacha mabaki meupe kwenye uso. Hatua hii ni ya kuziba pengo la soko la mafuta ambapo wateja wamekuwa wakitafuta mafuta kama hayo, bidii yao ikiambulia patupu. Na kulingana na Natalie Njenga ambaye ni balozi wa kampuni hii ya Garnier, mafuta haya yana vitamini ambayo inasaidia kutoa madoa meusi kwenye uso. Vilevile kuzinduliwa kwa mafuta haya ya Garnier Super UV SPF 50 ni hatua kubwa katika uzinduzi wa njia mwafaka kwa kukinga ngozi, na aliongeza kuwa anazielewa changamoto za watu wenye ngozi nyeusi na kuwa mafuta haya yanalenga kuwakinga.
And today we are very excited to be here to launch Super UV. As L'Oreal, we are very passionate about beauty and being the #1 beauty company in the world. We wanted to bring a sunscreen and also to create awareness that it's not just women who need sunscreen, it's both men and women. Kenya in particular has the world's highest UV. It actually exceeds the index of 10. And Nairobi in particular exceeds 10. So that means that we are more prone to sunburns, hyperpigmentation. We are also prone to, of course, our skin even aging faster. And not only just that, we all know that UV does cause skin cancer with exposure. So hence why it's very important for us to launch SPF 50. And it's not just a sunscreen, it also hydrates your skin. It has a serum as well.